Pata leo.
Mmekuwa mkishinda mabao mengi katika kila mechi. Nini siri ya kushinda kwa ushindi wa mabao makubwa?
Siri ya kushinda ni kujituma, kwani unapojituma ukijituma unakaribia mafanikio. Kwa hiyo naamini timu inajituma, inapambana, masweka anajituma, wanaforce, naamini tutapata ushindi kwa kutumia kitu hicho.
Julieta Singano, umeipandisha Simba Queens tangu ulivyoanza mpaka sasa hivi umefanikiwa kuchukua ubingwa, labda unaelezeaje furaha yako tangu ulivyoianzisha mpaka hivi leo?
Nina furaha kiasi kikubwa sana kwa kuwa nimetoka na timu mbali, timu imetoka sehemu mbaya ikaja mwaka jana ikapanda sehemu nzuri na tukapigana na tukasema hapana, msimu huu lazima tuchukue ubingwa. Mungu atujalie, tumechukua ubingwa, tunashukuru.
Wewe binafsi nini malengo yako sasa?
Malengo yangu ni kucheza mashindano ya mabingwa. Kwa hiyo nafurahia kwa hiki na imani tutafanikiwa katika hilo.
Tofauti ya msimu huu na msimu uliopita mpaka mmechukua ubingwa, unaiona ilikuwa ni nini?
Msimu ni timu kuwa nzuri. Timu msimu uliopita ilikuwa nzuri, lakini sio kitoshelezo cha kupambana mpaka kuchukua ubingwa, kwani kila timu imejipanga mpaka nafasi hii, na mimi na sisi tumejipanga vizuri zaidi kuliko msimu uliopita, ndio maana tumechukua ubingwa.
Lakini kikubwa nawapongeza wachezaji kwamba wamefanya kile kitu ambacho tumejipangilia katika msimu huu, lakini vile vile pongezi kwa viongozi wa Simba ambao waliamua kuwekeza katika timu ya wanawake, vile vile kwa washabiki wa Simba ambao wamehitaji uhalisia wa Simba uweze kuonekana. Lakini kubwa ambalo naweza kuzungumza kwamba tunashukuru Mungu kwa maana mipangilio yote ambayo tumepangilia katika msimu huu, kwa maana tufanye mabadiliko katika mpira wa wanawake. Wakati uongozi unachukua timu ya Simba Queens na kuniamini nikaisimamie, kwa nikaamini kabisa kwamba kinatakiwa kitu fulani kwamba taswira ya Simba ionekane. Kwa tunashukuru Mungu leo tumeweza kutangaza ubingwa kabla ya mechi mbili, lakini vile vile imekuwa ni mwendelezo wa kuonesha nembo ya Simba au brand ya Simba kwamba uhalisi yake wa kile ambacho anakifanya viongozi, washabiki na wachezaji wote, tumekuwa sawa, tumepata mafanikio katika msimu huu.
Mgosi, changamoto ya ligi, umefunga mabao mengi sana. Leo unafikisha mabao.
Mimi nasema kwamba timu zote zimejipangilia, lakini katika ligi ya wanawake bado changamoto zipo, kwa maana vilabu vingine vinashindwa kuleta ushindani. Kwa maana katika ligi ya wanawake walimu sasa ifikie kipindi sasa wasajili ili ile ushindani uwepo. Lakini kwa kama nilivyosema awali kwamba niwapongeze wachezaji wangu kwamba wameweza kufanya kile kitu ambacho tunakihitaji, lakini vile kufuata maelekezo na kile ambacho tumeelekea malengo katika msimu huu tuweze kupata ubingwa. Tufanye taswira ya ligi ya wanawake na ibadilike, sio kila siku JKT JKT JKT. Kwa hiyo tunaposema tu kama ni msapoti msemaji wa Simba Sports Club, kwa maana ya mwaka wa Simba itaendelea hivi hivi zaidi ya miaka 5, kwa sababu sioni, kwa sababu tunaenda kwenye mwisho wa ligi, kwa maana kuna wachezaji ambao wataongezeka katika Simba. Kwa maana sioni kama kutakuwa kwa changamoto nyingine tena, kwa sababu ni nizamu ya Simba Queens, nizamu ya Simba katika kuboresha bendera ile uhalisia wa uimara na ubora, kwa maana kwa Simba Queens kama ilivyoada, kwa maana sijaona mpinzani kwa msimu huu na hata kwa msimu unaokuja na msimu unaokuja mitatu, alafu nitaachana na mpira wa kike waendelee watu wengine.
Timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa kinadada ama wanawake imeweza kufanikiwa kutoa ubingwa wa kwanza wa ligi ya wanawake mara baada ya kuweza kuwafunga Babao Queens kutokea Dodoma mabao 5-0. Karibu sana popote pale ulipo, niweze kukujuza pia kuhusiana na kile kilichochukua nafasi kunako mchezo huo, kina nani ambao wamefanikiwa kuweza kuingia kambani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na timu hiyo ya Simba Queens ambayo pia imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 5-0 mbele ya Babao Queens kwenye mchezo wa ligi ya wanawake uliochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mabao ya Simba yalifungwa na Mwanahamis Omar ambaye alitupia mawili, Opa Clemens alitupia bao moja sawa na Doto Everest, huku pia kipa Zubeda Mgunda alitupia bao la moja la mkwaju wa penalty ambayo alikwenda kupiga dakika za mwisho za mchezo wa ushindi huo pia unaifanya Simba Queens kutangazwa kuwa mabingwa wa ligi ya wanawake kwa kuwa pia wamefikisha jumla ya alama 53 ambazo hazitafikiwa ama haziwezi kufikiwa na timu yoyote kwa sasa ndani ya ligi hiyo. Imebakiwa na mechi mbili za kucheza ambazo ni dhidi ya Lance Girls pamoja na TSC Queens. Yote hiyo itakuwa kanda ya Ziwa. Ushindi huo pia unaifanya kuweza kuhakikisha kwamba kuivua JKT Queens ubingwa wa jumla jumla kwa kuwa msimu uliopita pia ilitoa taji hilo. Hii ni kwa mara nyingine tena ambao kwa kiasi kikubwa wanaweza kuonesha kandanda safi kabisa kwa upande wa kwao. Nazungumzia hawa Simba Queens ambao wamepambana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo hayo na kufanikiwa kuweza kuandika historia nyingine kwa kiasi kikubwa ambayo hii imewekwa na ni kwa mara ya kwanza nadhani pia wanafanikiwa kuweza kufanya hivyo kadiri ambavyo pia walifanikiwa kuweza kuchukua ubingwa huo. Mara baada pia kuweza kufanya hivyo, Pata pongezi mbalimbali pia ambazo zimeweza kutolewa na watu tofauti tofauti. Mabingwa wa ligi ya wanawake Tanzania 2019 na 20 Simba Queens. Kwa wanaume wanadai wamechukua na kwa wanawake pia wamechukua. Wanauliza nani kama Simba? Ni moja kati ya maoni pia ambao wadau wanaandika katika maeneo mbalimbali kuhusiana na kile ambacho wekundu hawa wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuweza kukifanya katika pambano hilo, lakini pia katika ligi hiyo ya wanawake. Baada ya kumalizika kwa pambano hilo, Haji Sunday Manara aliweza kuposti pia na kuandika maneno kadhaa ambako kwenye ubao unasomeka kwamba Mwana Hamis alitupia mabao mawili dakika 12 na dakika 29. Dakika 19 Opa Clemens alitupia bao moja, Doto Everest akatupia bao dakika 39, Zubeda Mgunda dakika 55 kwa mkwaju wa penalty na kufanya dakika 90 zinakamilika 5-0. Simba Queens bingwa wa soka la wanawake Tanzania. Manara ameandika hongereni wachezaji, benchi la ufundi, viongozi pamoja na washabiki wetu. Hii ndio Simba, akawatagi pale Simba Queens Tanzania. Mara baada ya hapo pia kuishia hapo, aliposti tena na kuandika kwamba huku nako kuna back to back 10, msisahau na ligi ya vijana ya nchi under 17. Hadi sasa Simba inaongoza ligi yake. Nchi hii vilabu vya soka vipo vingi, ikiwemo Utopolo, ila klabu kubwa ni na bora ni moja tu, Simba Sports Club. Na wasemaji wa vilabu wapo wengi kama utitiri, lakini msemaji mkubwa na mashuhuri Bongo Tanzania na Afrika ni mmoja tu, tajeni wenyewe. Ameishia hapo na kuweza kuwataka watu waweze kutaja wenyewe kadiri ambavyo wataona yafaa zaidi kwa kile ambacho ameweza kufanya kama sehemu ya kuweza kuwapongeza pia Simba Queens kwa mafanikio makubwa ambayo wameweza kuyapata, pia kuweza kutoa ubingwa wa ubingwa pia wa ligi ya wanawake kwa ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa wanawake, na wamefanikiwa kuweza kufanya hivyo baada ya msimu uliopita pia kuweza kuchukuliwa na Kagera, na hivyo sasa hivi wamefanikiwa kuchukua wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa pia vinaendelea kuleta thamani kwenye ligi ya wanawake kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika na kutengeneza uweledi zaidi, kuendelea kujiimarisha na kama club pia kuangalia namna ya kuhakikisha wanawekea mazingira mazuri, huku timu hiyo ya wanawake ya Simba Queens ikiwa imefanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo wa wanawake kwa mara ya kwanza baada ya kujikusanyia jumla ya alama 53 baada ya kucheza michezo 20. Simba Queens imefanikiwa kutoa ubingwa huo mara baada ya kucheza na Baobao Queens mwaka wa Simba huu, na haina ubishi, unaweza ukasema hivyo. Mara baada ya kuweza kuyasema hayo, pia kwa kile ambacho unacho cha kuweza kuchangia, una nafasi ya kuweza kufanya hivyo kupitia hapa moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat, niko tayari kuweza kupitia maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umeweza kuandika kwa kile ambacho unaona ni sahihi kwa kiasi kikubwa. Mara baada ya kumalizika kwa pambano hilo, pia kocha Musa Hassan Mgosi alizungumza kuhusiana na kiwango cha wachezaji wake, lakini kufanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo. Yapi yalikuwa maneno yake?
Ili kitu chopata leo.
Mmekuwa mkishinda mabao mengi katika kila mechi. Nini siri ya kushinda kwa ushindi wa mabao makubwa?
Siri ya kushinda ni kujituma, kwani unapojituma ni ukijituma unakaribia mafanikio. Kwa hiyo naamini timu inajituma, inapambana, Masweka anajituma, wanaforce, naamini tunapata ushindi kwa kutumia kitu hicho.
Julieta Singano, umeipandisha Simba Queens tangu ulivyoanza mpaka sasa hivi umefanikiwa kuchukua ubingwa, labda unaelezeaje furaha yako tangu ulivyoianzisha mpaka hivi leo?
Nina furaha kiasi kikubwa sana kwa kuwa nimetoka na timu mbali, timu imetoka sehemu mbaya ikaja mwaka jana ikapanda sehemu nzuri na tukapigana na tukasema hapana, msimu huu lazima tuchukue ubingwa. Mungu atujalie, tumechukua ubingwa, tunashukuru.
Wewe binafsi nini malengo yako sasa?
Malengo yangu ni kucheza mashindano ya mabingwa. Kwa hiyo nafurahia kwa hiki na imani tutafanikiwa katika hilo.
Tofauti ya msimu huu na msimu uliopita mpaka mmechukua ubingwa, unaiona ilikuwa ni nini?
Msimu ni timu kuwa nzuri. Timu msimu uliopita ilikuwa nzuri, lakini sio kitoshelezo cha kupambana mpaka kuchukua ubingwa, kwani kila timu imejipanga mpaka nafasi hii, na mimi na sisi tumejipanga vizuri zaidi kuliko msimu uliopita, ndio maana tumechukua ubingwa.
Lakini kikubwa nawapongeza wachezaji kwamba wafanye kile kitu ambacho tumejipangilia katika msimu huu, lakini vile vile pongezi kwa viongozi wa Simba ambao waliamua kuwekeza katika timu ya wanawake, vile vile kwa washabiki wa Simba ambao wamehitaji uhalisia wa Simba uweze kuonekana. Lakini kubwa ambalo naweza kuzungumza kwamba tunashukuru Mungu kwa maana mipangilio yote ambayo tumepangia katika msimu huu, kwa maana tufanye mabadiliko katika mpira wa wanawake. Wakati uongozi unachukua timu ya Simba Queens na kuniamini nikaisimamie, Kwa nikaamini kabisa kwamba kinatakiwa kitu fulani kwamba taswira ya Simba ionekane. Kwa tunashukuru Mungu leo tumeweza kutangaza ubingwa kabla ya mechi mbili, lakini vile vile imekuwa ni mwendelezo wa kuonesha nembo ya Simba au brand ya Simba kwamba uhalisi yake wa kile ambacho wanakifanya viongozi, washabiki na wachezaji wote, tumekuwa sasa tumepata mafanikio katika msimu huu.
Mgosi, changamoto ya ligi, umefunga mabao mengi sana. Leo unafikisha mabao.
Mimi nasema kwamba timu zote zimejipangilia, lakini katika ligi ya wanawake bado changamoto zipo, kwa maana vilabu vingine vinashindwa kuleta ushindani. Kwa maana katika ligi ya wanawake walimu sasa ifikie kipindi sasa wasajili ili ile ushindani uwepo. Lakini kwa kama nilivyosema awali kwamba niwapongeze wachezaji wangu kwamba wameweza kufanya kile kitu ambacho tunakihitaji, lakini vile kufuata maelekezo na kile ambacho tumeelekea malengo katika msimu huu tuweze kupata ubingwa. Tufanye taswira ya ligi ya wanawake na ibadilike, sio kila siku JKT JKT JKT. Kwa hiyo tunaposema tu kama ni msapoti msemaji wa Simba Sports Club kwa maana ya mwaka wa Simba itaendelea hivi hivi zaidi ya miaka 5, kwa sababu sioni, kwa sababu tunaenda kwenye mwisho wa ligi, kwa maana kuna wachezaji ambao wataongezeka katika Simba. Kwa maana sioni kama kutakuwa kwa changamoto nyingine tena, kwa sababu ni nizamu ya Simba Queens, nizamu ya Simba katika kuboresha bendera ile uhalisia wa uimara na ubora, kwa maana kwa Simba Queens kama ilivyoada, kwa maana sijaona mpinzani kwa msimu huu na hata kwa msimu unaokuja na msimu unaokuja mitatu, alafu mtaachana mpira wa kike waendelee watu wengine.